Eneo la bonde la mto Rufiji, mto Rufiji ndio huu hapa. Wanasema kwamba kutokea kwa mafuriko si jambo geni sana, lakini mvua ambazo zilianza kunyesha tangu mwishoni mwa mwaka jana hadi mwanzoni mwa mwaka huu zimekuwa ni kubwa kuliko kawaida.
Mafuriko yametuasili mashamba yetu kwa kweli. Wengine tumepoteza makazi, kama mimi natoka zangu bondeni huko, nyumba yangu imebomoka. Mimi nililima ufuta eka 2, mpunga nusu na robo.
Mimi msaada wote ukija tu kwangu, siwezi nikahitaji msaada mkubwa sana.
Kama nini?
Nikiletewa mbegu, nikiletewa chakula, mimi nitakula tu.
Misaada tumepata ya chakula, unga, mchele na mboga za maharage. Huo ndio msaada wa serikali.
Mamlaka zinasema zinafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha shughuli ya kuendelea kuwasaidia wakazi wa hapa ni endelevu na inamfikia kila mmoja.
Kidogo hali ilikuwa ina utulivu, lakini kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, matukio la hivi karibuni la Hidaya limeongeza hali ya mafuriko kidogo, ambayo mvua zinazonyesha katika maeneo ya kusini zimeleta madhara. Kama unavyoweza kuona maji yameendelea kuongezeka. Lakini lazima tukiri kwamba kwa taarifa ambazo wananchi tumekuwa tukiwapatia zimesaidia sana kuondoa madhara makubwa ambayo yangeweza kutokea kama tusingelikuwa tunatoa taarifa. Kwa sisi Rufiji tumekuwa na mambo kadhaa. Kwa mfano, serikali imekuwa ikileta misaada, lakini shukrani za kipekee Mheshimiwa Rais ameleta misaada mingi sana kwa wananchi wa Rufiji, na mimi mwenyewe kama mwakilishi wa jimbo hili tumeendelea kuleta misaada kupitia mimi na rafiki zangu wa karibu, taasisi na watu mbalimbali tumeendelea kutoa misaada. Lakini pia kiongozi wetu Mheshimiwa Rais anatamani kuona wananchi wakibadilika, wakibadili maisha yao, kuwatoka katika hatua moja na kuwapeleka kwenye hatua nyingine. Na hii ndio jitihada ambayo nimekuwa nikifanya kuhakikisha kwamba tunawarejesha wananchi katika hali zao. Hapo nyuma niliwachangia kutoa pesa ili ziweze kusaidia kununua mbegu ili mafuriko yatakapoondoka basi wananchi wakulima waweze kupata mbegu na warejee shambani, ili angalau tuweze kulima kile kilimo ambacho kinaweza kuwasaidia kwa mazao ya chakula. Na nilitoa takriban milioni 50, lakini marafiki zangu wa karibu nao wakawa wamenichangia, tukawa tuna karibu nimewakabidhi wananchi wa Rufiji karibu milioni 100, karibu milioni 120.
Mbunge wetu ni Mohamed Omari Mchengerwa, ametuletea chakula kwa mfano mchele, mafuta ya kula na unga, ngano.
Alitugia pole na alitoa baadhi ya misaada kwa uwezo wake, alitusaidia, tunashukuru.
Mamlaka za hali ya hewa mapema mwaka huu zilitabiri mvua kunyesha juu ya wastani na mvua za ziada hadi mwisho wa mwezi Machi. Maeneo mengi ya Tanzania na hata duniani kote yameshuhudia ongezeko la mvua, huku baadhi ya wanasayansi wakisema ni matokeo ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.